Na kuomba msamaha. Na basi tutaanzia hubiri letu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza aya ya 9. Biblia inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Na hii ni habari njema kwamba katika maombi yote ambayo yangehitaji kuwekwa kwenye waiting list, ombi linalohusisha toba na msamaha halipo. Kwa hiyo nikiomba toba na msamaha, Bwana anajibu instantly, anajibu on the spot, anajibu bila condition. Na huu ndio uhakika pekee tulio nao ya kwamba tumehakikishiwa wokovu. Bwana asifiwe. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 aya 14 Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya, mimi nitasikia kutoka mbinguni na nitajibu maombi wanayoomba mahali hapa katika kambi hili la Magodani, na nitaponya nchi yao ya Magodani, nao wataponyeka nafsi zao. Bwana asifiwe. Fungu letu kuu la makambi mwaka huu ni Matendo sura ya kwanza aya ya 8. Biblia inasema, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Natamani jioni ya leo mimi na wewe tunapompokea Roho Mtakatifu atupatie nguvu ya kuponywa kupitia msamaha. Msamaha. Tumepata shida, tumestruggle sana kutamani kusamehe, lakini bado hatujafanikiwa kusamehe. Na ni kwa sababu gani hatujafanikiwa kusamehe? Kwa sababu sisi wenyewe hatujajisamehe wenyewe. Kwa hiyo jioni ya leo Bwana atusaidie. Kama kuna mtu mmoja ana deni la msamaha kwa ajili yake mwenyewe, akajisamehe, halafu akasamehe na wengine. Haleluya. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 aya ya 15 na kuendelea, Biblia inasema, ikiwa ndugu yako amekukosea, enenda ukamuone. Enenda ukamuone. Asipokusikia, akikusikia kesi imeisha. Asipokusikia, nenda na shemasi. Halo. Nenda na shemasi au mzee wa kanisa. Au nenda na mkeo au mume wako. Nendeni mkamsaidie kama familia. Asipowasikia, mwende na baraza la kanisa. Haleluya. Mwende na baraza la kanisa. Asiposikia na baraza, mwende na kanisa zima. Asiposikia kanisa zima, ndipo mnaweza kumhesabu kama mtu wa mataifa. Na mchakato huu wa kushughulika na huyu mtu ambaye mnatamani kumsamehe, lakini mnatamani atambue thamani ya huo msamaha, ndio maana tunapitia mchakato. Mchakato huu unaongozwa na Roho Mtakatifu. Na Biblia inaposema tukipokea nguvu za Roho Mtakatifu tutakuwa mashahidi wake katika Yerusalemu na katika Uyahudi na katika Samaria, anatutengenezea ngazi za kupita ili kwamba kama shida ipo katika ngazi ya familia, suluhu itafutwe kuanzia katika ngazi ya familia. Sio umegombana na mme wako unakimbilia ukweni kwenda kushtaki. Na wengine bora waende ukweni, wanaenda kwao. Na ukienda kwao kumsemea mabaya yake, unaiharibu CV yake kwenu, si ndio?
Na hata kama jitihada ya msamaha itafanyika baadaye, lakini aibu imeshaingia nyumbani, mabaya yameshatolewa nje, yameshatoka chumbani, yameenda sebuleni na yameenda barazani. Ndiyo kanuni ya Matendo 1:8 ya kwamba lazima mambo yaanzie chumbani, ya kwamba lazima mambo yaanzie nyumbani, ya kwamba lazima mambo yaanzie kanisani. Bwana asifiwe. Ikiwa ndugu yako akikukosa, nenda ukamuone. Akikusikia umempata ndugu yako, kesi imeisha. Asipokusikia ndipo utaenda kwenye ngazi nyingine. Baada ya kujitahidi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ikashindikana. Naam, hata mara 7. Petro anamuuliza Yesu, sasa Bwana, nimsamehe mara ngapi? Yesu akamwambia hata 7 mara 70. 7 mara 70 ni 490. Lakini haimaanishi 490 per se, lakini inamaanisha kipimo cha ukamilifu kisicho na ukomo katika kusamehe. Halafu kusamehe ni lazima. Kusamehe ni lazima. Kusamehe sio option. Kusamehe ni lazima. Mwambie jirani yako kusamehe ni lazima. Uwe unataka hutaki, kusamehe ni lazima. Iwe inatoka moyoni haitoki moyoni, kusamehe ni lazima. Uwe yani hata kama ni kwa machozi, lakini kusamehe ni lazima. Ili nguvu ya Roho Mtakatifu idhihirike kwamba imetenda kazi ndani yangu, lazima nisamehe. Mathayo 6:14 na 15, Yesu anasema, kwa maana ninyi mkiwasamehe watu makosa yao, hata Baba yenu aliye mbinguni atawasamehe ninyi makosa yenu. Haleluya. Ndipo katika sala ya Bwana tunasema utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Hiyo ni appointment. Hiyo ni ahadi. Hiyo ni promise. Hiyo ni commitment ya kwamba kuna condition imewekwa mahali ya kwamba Bwana, ninakuja kukuomba msamaha, lakini hata mimi nilisamehe pia. Na ikiwa mimi mdhambi nimesamehe, sina wasiwasi na wewe Mungu mkamilifu ya kwamba utanisamehe. Bwana asifiwe. Lazima tusamehe. 7 mara 70. Kanuni ya 7 mara 70 maana yake unachora, sijabeba kifaa cha kuelezea, lakini kanuni ya 7 mara 70, kama we ni mume na mwenzako ni mke, mnachukua flip chart au karatasi, mnachora katikati. Alafu unaandika upande wa kulia mume, upande wa kushoto mke, si ndio? Alafu mke akikosea unarekodi makosa yake. Unarekodi, amenunia leo asubuhi, unarekodi. Amepika chai haina sukari ya kutosha, unarekodi. Kwanza sisi tumeacha sukari. Amezidisha asali kwenye chai na kuzidisha ni kosa, unarekodi. Ameunguza ubwabwa, unarekodi. Kwa sababu yeye ndiye mpishi. Amefua lakini sijaridhika na nguo zimetakata, unarekodi. Amekukosea, hujaridhika. Alafu na mke naye anaandika, mume wangu amechelewa kurudi kazini, anarekodi. Mume wangu amenunua kitu bila kunishirikisha, naye anarekodi. Nilimuuliza mume wangu swali akanijibu vibaya, naye anarekodi. Bwana asifiwe. Halafu jioni mnakaa mnakubaliana, haya mama, nini nilikutendea nini? Ulinijibu vibaya. Haya, na wewe ulininunia. Haya, futa la kwanza na mimi nifute. Unafuta. Yanabaki mawili. Kwa hiyo tunafanya simultaneous equation. A plus B square is equal to C square. Bwana asifiwe. Pythagoras theorem. Tunaongelea msamaha. Kwa hiyo unafuta, akifuta moja na unafuta moja, akifuta moja unafuta moja, akifuta moja unafuta moja. Halafu mnasema sasa mama, kuna mengine nilikosea moyoni. Tuwe sincere, rekodi yako na mimi ni rekodi ya kwangu ya moyoni. Haya. Ya kwako si alirekodi yanayoonekana, na rekodi. Mke wangu nilikuwazia mabaya, Nilivyoona unaongea na yule bodaboda nikajua unatembea naye una rekodi. Mume wangu na wewe nilivyoona mnacheza na mnacheka sana na Suzi nikajua mnanisaliti na rekodi. Kwa hiyo tuanze kufuta moja baada ya lingine, mnafuta mnafuta. Mwisho wa siku kwenye balance sheet inakuwa ni equal to zero. Hiyo ndio maana ya 7 mara 70. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine ni kwamba katika kila jitihada ya kurekodi makosa na kusamehe unayoifanya kwa ajili ya mwenzako, lazima ujitahidi uhakikishe salio limebaki sifuri, kwa sababu msamaha umefuta makosa. Bwana asifiwe. Msamaha umefuta makosa. Kanuni ya msamaha. Halafu kanuni ya mbingu katika kushughulikia msamaha inatambua kwamba dawa ya deni ni kulipa. Unapokosea unakuwa na deni kwa mtu uliyemkosea. Na kanuni ya mbingu inatambua kwamba dawa ya deni ni kulipa. Mbadala wake ni msamaha. Ndio mbadala wa deni ni msamaha. Yaani kama deni lako limefutwa maana yake umesamehewa. Kwa hiyo ulikuwa na deni, sasa huna deni, lazima kulikuwa na msamaha hapo katikati. Ndio maana Mungu mwenyewe alipoona tumeanguka katika dhambi, akashuka akatulipia deni la dhambi, na hiyo ndiyo gharama aliyoingia ili kutusamehe, kifo cha msalaba. Msamaha ambao Bwana alituletea kwa dhambi tuliyotenda, tunasema ni msamaha wa bure kwa sababu hatujachangia chochote, lakini Mungu aliingia gharama. Sasa kuna watu katika makambi haya tunahitaji kuponywa. Haleluya. Tunahitaji uponyaji. Tunahitaji mpaka makambi haya yatakapoisha tuwe tumetia nia kwamba kuna mtu mmoja mahali fulani tutahitaji kumsamehe ili tupone. Tuna majeraha katika mioyo yetu, tuna majeraha katika nafsi zetu. Uliachwa na mume, alikuzalisha watoto 7 akakutelekezea, akaenda kusikojulikana, au alistaafu alafu kiinua mgongo akaenda kula na mchepuko. Na wanaume wengi tunafanya hizo tabia. Mzizima hawapo, Bwana asifiwe. Lakini kuna sehemu za Dar es Salaam wapo. Sasa jeraha la moyo haliponywi kwa vitu vinavyoonekana. Hata angerudi na zile fedha zote alizoenda akatapanya zikarudishwa zote, bado alienda kula na mchepuko. Bado una deni la kusamehe. Bwana asifiwe. Jeraha la kihisia huponywa kihisia, lakini Mungu ndiye anayewaponya watu wake. Hata kama kuna vitu ulivyopoteza ama kwa kuibiwa au kwa kutapeliwa, samehe. Samehe. Vilikuwa mikononi mwako, vimeondoka, uwakili wake utadaiwa kwa aliyechukua. Bwana asifiwe. Samehe. Samehe upate kupona. Haleluya. Samehe. Kwa maana ninyi mkiwasamehe watu, kwa maana sisi tukiwasamehe watu makosa yao, hata Baba yetu wa mbinguni atatusamehe sisi makosa yetu. Na hatuwezi kwenda kwa nguvu za Mungu halafu bado tukashindwa kusamehe. Hatuwezi. Hatuwezi. Hatutafika katika safari yetu. Lakini msamaha haugarantii reconciliation. Kuna wakati itatulazimu kuwasamehe baadhi ya watu katika maisha yetu, lakini haimaanishi kwamba tumepatana nao. Kusamehe sio kupatana. Kusamehe ni jambo moja na kupatana ni jambo jingine. Unaweza kumsahau mtu aliyekuchukulia mke wako, lakini huwezi kupatana naye. Ni adui yako, huwezi kupatana naye. Somo hili linaweza lisiwe jepesi sana, lakini ukweli ni kwamba forgiveness does not guarantee reconciliation. Hata hivyo, kusamehe ni lazima. Bwana asifiwe.
Kusamehe ni lazima, kupatana ni option. Lakini ili mapatano yawepo, ni lazima msamaha utangulie. Na nguvu ya msamaha ina uwezo wa kuponya kiasi cha kupelekea watu kupatana. Bwana asifiwe. Inaweza wa kuponya. Msamaha hauna uhusiano wowote na kusahau. Forgiving is not forgetting. To forgive does not mean to forget. Na wala mtu asikulazimishe kusahau. Waibrania 8:12 Bwana anasema, mimi ndimi nitakayezisamehe dhambi zenu na wala sitazikumbuka tena kabisa. Katika Biblia ya Kiingereza Biblia inasema, I will forgive your sins and I will remember them no more. Katika tafsiri nyingine inasema, I will not call them into my mind. Haleluya. Sitazikumbuka tena. Haimaanishi kwamba Bwana atasahau, ila inamaanisha hatazizingatia tena katika akili yake. Haleluya. Bwana anaposamehe, amesamehe. Na lakini akitazama katika historia yangu ya dhambi, anaona alinisamehe wizi, akanisamehe uzinzi, akanisamehe uongo. Bwana anaona. Lakini anapotazama akaona dhambi zangu zimefunikwa kwa damu ya mwana wake, Bwana anasema, tazama, alianguka akanirejea nikamuinua. Bwana anajisikia fahari kwa ajili yangu na yako. Bwana anaita watu ambao si kwamba hawakutenda dhambi, lakini walitenda dhambi wakatubu, wakaomba msamaha, akawasamehe. Bwana asifiwe. Hakuna ambaye hajatenda dhambi, lakini nguvu ya msamaha ndiyo inayotupatanisha na Bwana wetu. Nguvu ya msamaha, nguvu ya msamaha. Kwa hiyo wale ambao wanasema ukisamehe sahau, haihusiani na msamaha. Kusamehe ni jambo moja, kusahau ni jambo lingine. Lakini wale wanaosema nimekusamehe lakini sitasahau, huo sio msamaha. Tunafahamu kwamba hutasahau, lakini huhitaji kututangazia. Wakati unapochagua kusamehe, huhitaji kuleta msamaha na condition. Bwana asifiwe. Toa msamaha bila masharti. Toa msamaha bila condition. Jambo la tatu, kusamehe haimaanishi kumwamini yule unayemsamehe. Haimaanishi wala haikulazimishi ya kwamba huyo kijana nimemweka katika duka asimamie biashara akaiba pesa, sawa, nimechagua kumsamehe, lakini haimaanishi kwamba nitamuamini. Haimaanishi kwamba nitaendelea kumpa hiyo kazi, nitamwachisha hiyo kazi kwa sababu hana uaminifu. Kwa hiyo kama mhazini amekula pesa za kanisa, ni sawa, tutamsamehe, lakini hatutamrudisha kwenye hiyo kazi, maana kwa hilo jaribu ameshindwa. Haleluya. Mtu mmoja akaniambia, si umesamehe, rudiana naye sasa, uchumba ulivunjika, rudiana naye sasa. Kamwambia hapana, kama nimeona dalili ya kifo mbele yangu nikasamehe, mkinilazimisha kurudi mnamaanisha niende nikakifate kifo. Sikiliza, kukubali kusamehe sio kukubali kuwa mjinga. Bwana asifiwe. Tunasamehe si kwa hisia, tunasamehe kwa akili zetu. Msamaha hautolewi kwa hisia. Msamaha unatolewa kwa kuamua kutoka moyoni. Na msamaha, unapoomba msamaha, omba msamaha wa dhati. Wanaume tuna shida ya kuomba msamaha. Namkosea mke wako, unazunguka tu hapo wiki nzima, unaenda kununua kitenge unamletea. Hayo sio maombi ya msamaha. Kuleta kitenge ni kutimiza wajibu kwa mke wako, ila kwamba lazima mnunulie vitu vizuri apendeze. Bwana asifiwe. Lakini kuomba msamaha kuko pale pale. Kaa naye, muombe msamaha, mwambie baby, nilikosea, naomba unisamehe. Bwana asifiwe.
Umemkosea mume wako, hata kama una cheo kikubwa kuliko yeye, muombe msamaha. Cheo cha mume ni cheo cha mume tu, hakibatiliki kwa sababu wewe una cheo kikubwa kuliko yeye. Cheo cha mume huwa kinaahirishwa na kifo, lakini cheo chako kinaweza kuahirishwa na kutumbuliwa. Haleluya. Omba msamaha. Na wewe ukiomba msamaha, samehe. Ndoa nyingi zina shida kwa sababu waliotakiwa kuomba msamaha hawaombi na wanaotakiwa kusamehe hawako tayari kusamehe. Timotheo wa pili 3, Paulo anaandika anasema, katika siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, kutakuwa na watu wasiopenda suluhu. Mwaka huu tunapokwenda kwa nguvu za Mungu, kubali kusamehe. Kubali kusamehe. Kubali kuomba msamaha. Haiwezekani nikapokea nguvu baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu na bado nisisamehe. Haiwezekani. Roho Mtakatifu akikaa juu yangu, akatenda kazi ndani yangu, atanipatia tunda la Roho ambalo litaniongoza katika kusamehe. Kusamehe ni lazima. Sasa kila mtu ana mapito yake ambayo yanamtaka afanye moja kati ya mambo mawili. Aidha aombe msamaha au achague kusamehe. Moja kati ya mambo mawili. Kila mtu ana, yani kuna mama mmoja yuko hapa ana kakitu kamemtafuna katika moyo wake miaka nenda rudi kwa sababu tu hajasamehe yule mume aliyemkimbia. Samehe. Sasa kama ni marehemu sijui utasameheje, lakini wewe samehe, achilia, achilia yapite. Ni kweli utakumbuka, lakini achilia yapite. Bwana asifiwe. Achilia. Achilia yapite. Acha kuishi na viporo. Acha kuishi na madeni ambayo hata wakati mwingine benki wakiona kwamba hili deni halilipiki, wanalifanyaje wale wataalamu wa fedha? Yale madeni ya benki sijui wanaita non performing, sijui kuna madeni sijui wanaweka kwenye nini. Niliwahi kuambiwa wana nini, sijui wana nini, sielewi, mimi sio mtaalamu wa mambo ya fedha. Lakini niliambiwa kuna kanuni ya madeni yasiyolipika ambayo yanafutwa kwa sababu yakiendelea kuwekwa yanachafua kitu fulani kwenye taarifa za taasisi, wanafuta. Kwa hiyo taasisi inakubali kwamba ni hasara, lakini inafuta. Na wewe kubali hasara. Haleluya. Kubali hasara ili upone. Bwana asifiwe. Kubali, kubali yaishe. Hakuna namna nyingine, ni kusamehe tu na kuomba msamaha. Sasa kama ulimpatia binti wa watu mimba, alafu ukamtelekezea huko kwao, alafu ukaja kanisani ukabatizwa, ukaigiza utakatifu kana kwamba hamna kilichotokea, lakini kuna mama na mtoto wanalia. Wanalia kwa sababu yako, hutumi matumizi, hujui mtoto ameumwa lini, amekula nini. Nenda kamtafute mtoto wako, muombe msamaha yule binti, umwambie ingawa sijatia nia ya kukuoa, ila nitakutunza wewe na mtoto. Bwana asifiwe. Fanya sehemu yako, fanya sehemu yako ili msamaha uwe na maana katika maisha. Msamaha unaponya. Haleluya. Msamaha unaponya. Katika familia yetu tulipata changamoto ya kuhitaji kumsamehe baba yetu mzazi. Nadhani kati ya ndugu zangu mimi ndio nilipata changamoto kubwa zaidi, kwa sababu nilikuwa ninamchukia, kwa hiyo siongei naye. Nilikuwa siongei na baba yangu, nilikuwa siongei naye, nilikuwa sizungumzi naye, napiga simu mwaka mzima sipokei simu yake. Si kwamba nilikuwa sio Madventista, nilikuwa Madventista msabato. Lakini kila nikikumbuka darasa la 5 nilipoumwa jipu, alafu nikashindwa kutembea, akaniambia unalala kama mwanamke mjamzito. Kila nikikumbuka napata shida kumsamehe. Nikiona simu yake tu nakumbuka nilikuwa darasa la 5 nikaumwa jipu, Nikashindwa kwenda shule. Baba akaja akanipiga mateke, unalala tu kama mwanamke mjamzito. Na kwa Kichaga cha Rombo, akiongea kwa Kichaga cha Rombo, kwa kijana wa kiume inafedhehesha sana hiyo lugha. Kwa sababu ninyi mnaelewa wajawazito wanavyokuwa. Maana yake alinidhalilisha. Alafu baba alikuwa amezoea sana kumpiga mama yetu. Mama yetu kipenzi anayetuhangaikia sisi. Kazi yake kulewa, lakini anampiga mama na sisi tunampiga na tunampenda mama, maana tukipigwa na baba, mama ndio anatutetea, anatubembeleza. Baba alikuwa mkali, akirudi nyumbani hatuzungumzi sisi, yani tunanyamaza kimya, hatuongei. Mkali kama pilipili. Lakini nikakumbuka darasa la pili kabla ada haijafutwa, nilikuwa hataki kunipa ada. Nikirudishwa shuleni kwamba kachukue ada, hanipi mpaka nilie. Kwa hiyo ninalia siku ya kwanza inaisha. Alafu ninalia na siku ya pili. Siku ya tatu ndio ananipa ada, ananitupia. Nenda shuleni huko unasumbua sumbua hapa. Kwa nikiona simu yake ninakumbuka nikiwa darasa la pili, nikiwa na umri wa miaka 9. Nakumbuka. Halafu ni kwa sababu alizoea kila Jumapili kumpiga mama, kila Jumapili au Jumamosi jioni. Jumapili au Jumamosi, kila weekend lazima mama apigwe na baba. Na sisi tulikuwa tunachukia kitendo cha baba kumpiga mama kila weekend. Kwa hiyo siku moja nikiwa darasa la 6, akampiga mama kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 5 usiku. Anampiga, mama anakimbia huko nje, anamfuata, anampiga, na walikuwa wamelewa. Anamfedhehesha mama yetu. Nikatamani ningekuwa na uwezo nichukue kitu nimpige baba, lakini siwezi. Nikatamani kumtetea mama, lakini nashindwa. Kwa hiyo nikakimbia, mimi na wadogo zangu, kipindi hicho tulikuwa bado tuko 7, tukakimbia kwenda Migombani, tukaenda kujificha, kuna baridi usiku. Kwa hiyo tukakimbia, hakuna anayejua mwenzake alikwenda wapi, tukakimbia Migombani. Mama anapigwa, kuna mbalamwezi tunaona. Anapiga kelele, lakini baba ni mkorofi, hakuna jirani anayekuja. Kwa hiyo ilipofika saa 5 usiku nikaona wadogo zangu wanakimbilia kule nilikojificha, nikaona wanakuja kunikanyaga, nikakimbia nikaenda kwenye mji wa jirani. Jirani yetu mmoja ni tajiri, nikaenda, kumbe wamechimba shimo la choo lina urefu kama futi 10 hivi, halijaanza kutumika, wameweka miiba juu, nikatumbukia kule shimoni. Sasa nilipotumbukia kule shimoni, mdogo wangu akashangaa, mbona kaka ametwaliwa ghafla? Ametoweka. Nikatoweka kama Henoko. Bwana asifiwe. Sasa baada nikapiga kelele, baadaye akasikia sauti kwa mbali, akaenda kumwamsha yule mama wa mji, akamwambia kaka yangu ametumbukia kwenye shimo la choo, naomba unisaidie kumtoa. Ngazi ikaletwa, miiba ikasogezwa, nikatolewa. Nikapelekwa kwa baba. Yule mama, nimekwaruzwa na miiba mwili mzima. Yule mama akamuuliza baba, ninyi mnapigana tu usiku, watoto wanahangaika. Ona sasa mtoto ametumbukia chooni. Baba akamwambia, umemleta wa nini? Si ungemwacha afie huko. Kwa hiyo lile neno lilinikaa mpaka nikaenda sekondari, mpaka nikaenda kazini, nikafundisha miaka 12, mpaka nikawa mchungaji, bado lile neno ninalo. Nilipofika la 7, nilikuwa naongoza kata nzima, naongoza tarafa nzima kwa kufaulu. Babangu akaniambia, ole wako ufaulu. Nikiwekwa ndani, kwa sababu kule kwetu mtoto akifaulu kwenda sekondari usipompeleka shule unakamatwa na mgambo sungusungu. Uchagani tuko serious sana na elimu. Baba akaniambia, ole wako ufaulu. Ukifaulu na mimi sina hela ya kupeleka sekondari, nikiwekwa ndani na kulaani. Walimu akaniambia faulu, nikafaulu kwa kishindo, haleluya. Nikaenda sekondari. Na kwa kweli kwa mara ya kwanza kuona TV nilipoenda form 1. Nilikuwa sijawahi kuona TV tangu nizaliwe. Redio nimezikuta, redio tulikuwa tunasikiliza kilabuni. Umaskini uliokithiri wa familia inayozaa kila mwaka kana kwamba kuzaa ni ajira. Lakini baba hatunzi familia yake vizuri. Kwa hiyo nikaenda sekondari form 1, kihamba changu kikauzwa. Kihamba ni shamba la urithi kule Uchagani. Kwa hiyo kikauzwa. Mimi kule kwetu sina kihamba. Kikauzwa, nikaenda form 1. Nikakaa form 1, nikakaa shule kuanzia form 1 hadi form 4. Nikajifunza kuwa dalali, nikajifunza kupiga debe kwenye mitumba, nikajifunza kupiga debe kwenye minada, ninaajiriwa, ninapewa commission, ndio nasoma. Wenzangu wako darasani wanasoma, niko barabarani napiga mnada ili nipate ada. Nabaki shuleni wakati wa likizo, lakini kule nyumbani baba anauza mbuzi, anakunywa pombe. Halafu anampiga mama. Wakati fulani nikiwa form 2 nikarudi nyumbani likizo mwezi wa 6, kuna baridi kali, nilikosa kibarua shule. Nikarudi nyumbani ili nipate ada. Baba akaniambia umerudi kufanya nini? Hakuna ada hapa. Mama akanipatia, mama akauza mayai 40, akanipatia kitenge nikajifunika. Kwa tendo hilo mpaka leo ninamkumbuka mama, namuona kama ni shujaa wangu, namuona kama malkia wangu. Lakini baba nilikuwa namuona kama tu mtu fulani hivi ambaye hahitajiki kwenye maisha yangu, kwa sababu hakufanya kitu cha maana kwenye maisha yangu. Na kwa kweli nilikuwa ninapita nikikutana marafiki zangu nawaambia, ninyi baba zenu wanawapenda, mimi baba yangu anipende, natamani ningepata baba anayenipenda kama wengine. Likawa ni neno langu mpaka form 5, nikamaliza, nikafaulu form 4, nikaenda form 5, form 6. Ndio neno langu, baba yangu anipende, angenipenda nisingesoma kwa shida. Kumbe kule nyumbani ametelekeza familia. Kwa nilivyomaliza form 6 nikaenda chuo nikasoma walimu wa Vodafasta wa mwezi mmoja, nikaajiriwa. Nikiwa na umri wa miaka 21 nikaanza kazi mwalimu wa sekondari, nafundisha vijana wa form 4, wananizidi umri, wana miaka 23, 24, ila wananiamkia kwa sababu ni mwalimu. Haleluya. Nikaenda nyumbani kusalimia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 7. Nikakuta baba alitelekeza familia miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo kule shule ya msingi kuna madeni ya wadogo zangu wamemaliza la 7, wako Nairobi wanafanya kazi za ndani, wengine wako Moshi, wengine wanaendelea kusoma, kuna madeni. Walimu akaniambia, mama yako kule kwetu kanisani usipenda kufanya usafi, wanakuja wanabambua kuku au mbuzi wanapeleka. Shuleni pia serikali ya kijiji inatuma sungusungu, wanabambua mifugo wanapeleka. Walimu akaniambia, unajua kama mama yako ametelekezwa? Nikamwambia sijui. Akaniambia basi mama yako ametelekezwa, baba yako yupo, akija nyumbani anaiba maparachichi, anaenda kuuza, anakunywa pombe, anakuja kuchukua maharage mama aliyovuna, anaenda kuuza, anakunywa pombe, lakini hajui watoto wanakula nini wala wanasomeshwa na nani. Uhasama wangu dhidi ya baba ukaongezeka, si kwa sababu mama ameniambia, lakini kwa sababu jamii imeniambia. Na wakati fulani watu fulani wakanifuata wakaniambia, hivi unajua usio baba yako, mama yako aliolewa na mimba, ndio maana baba yako anakutesa. Uhasama ukazidi kuongezeka dhidi ya baba yangu. Nikaenda shuleni, nikanunua yale madeni. Huwa kuna kununua madeni, eh? Nikanunua madeni, nikaanza kulipa. Lakini roho inaniuma kwamba kuna mwanaume mmoja ambaye alijua tu kugawa mbegu, lakini kupalilia na kutia mbolea na kumwagilia hajui. Kwa mimi namtunzia, alafu mavuno ni yake. Kwa hiyo alafu nikamkuta mama ana pressure ya kushuka, anasumbuliwa na mgongo kwa sababu watoto sasa watoto walishafika 9. Na wadogo zangu wawili ambao siwafahamu nimekuta wamezaliwa. Nakuta wanasoma, wengine hawajaenda shule, wengine wanaenda shule, watoto wengine ni wakorofi, ni watukutu, hawana malezi ya baba. Uhasama ukaongezeka. Kwa hiyo umbali kati yangu na baba yangu ukaongezeka kadiri siku zilivyozidi kusonga. Nikamsaidia mama kumpokea majukumu yote, nikapokea majukumu ya shule, nikapokea majukumu ya chakula, nikapokea majukumu ya mavazi. Nikafanya mpango wa kuanza kumtumia mama hela ya mbolea kila msimu wa kilimo, natuma mbolea, natuma hela ya mbegu, natuma hela ya kuandaa shamba, natuma hela ya kupanda ili asiume mgongo. Bwana asifiwe. Natuma hela ya kupalilia, natuma hela ya mavuno, na chakula kikawa kingi. Nikaanza kutafuta hela za mapipa kwa ajili ya kutunzia chakula. Kwa hiyo mpaka leo hii mama yangu ana chakula cha tangu mwaka 2017 kiko store. Mapipa sijui yako 20 na mangapi. Lakini siku moja, na sasa tabia ya baba ilileta madhara haya kwa familia. Mdogo wangu wa kike anayenifuata akasema, nikamwambia mdogo wangu, usitutie aibu, usizalie nyumbani kama familia nyingine. Kule Uchagani kuzalia nyumbani ni jambo la kawaida tu kama huku Uzaramoni. Nikamwambia mdogo wangu, usizalie nyumbani, usiaibishe familia. Akaniambia, kaka, kama kuolewa ni kupigwa kama mama alivyopigwa, bora nisiolewe. Akaenda Nairobi, akabadilisha kabila, akajiita Mkikuyu, akatafuta mwanaume Mkikuyu, akazaa naye, akapoteza identity yake. Alipomaliza kuzaa naye akarudi nyumbani. Kwa hiyo nina mpwa wangu yuko la 6, baba yake hajulikani, hamjui baba yake, anajua tu wajomba zake.
Mdogo wangu wa nne ni wa kike. Dada yake akamwambia, mdogo wangu usiolewe, wanaume sio watu. Si unaona mama alivyoteseka kwenye ndoa? Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Mdogo wangu wa kike akasema, huyo mdogo wangu wa nne, mdogo wake sasa, si mtu na dada yake. Akasema mimi nitajaribu bahati yangu nione wanaume hawafanani. Akaenda kule Tarakea anauza mitumba, akapata mwanaume, wakakaribishana tuishi, wakapata mtoto wa kwanza. Baba akasema huyo mwanaume aje nyumbani, anamzalishaje binti yangu halafu hatumjui, hafati taratibu, aje hapa kama anataka kumoa tumpangie mahari. Kijana hajaja. Baadaye kijana akahama pale nyumbani, akaenda kukaa geto na wenzake, akasema ninaona kama vile na wabana, ngoja nikapambanie maisha. Akaenda. Kwa hiyo wakimisiana wanatembeleana. Mimba ya pili, akazaa mtoto wa pili. Baadaye yule mwanamume akamwambia yule binti, maisha ni magumu, nimegundua hatuwezi kuishi pamoja, hata hao watoto siwezi kuwatunza kwa sababu hali ni ngumu, kwa hiyo hangaika nao na mimi tusijuane tena, au ni watoto wako nimekuachia. Yule dada yake akamwambia, mdogo wangu, si umeona nilikwambia wanaume sio watu. Mdogo wangu wa kike wa pili akaconclude kwamba kweli wanaume sio watu. Sijui kama mnaelewa madhara ya jambo hili. Na mimi kwa namna nilivyokuwa namchukia baba yangu, nilioa mwaka 2014 mwezi Julai, mwezi wa 7 tarehe 13 ilikuwa ni siku ya kombe la dunia Ujerumani. Sijui alicheza na nchi gani. Kwa hiyo wao Ujerumani wakachukua kombe na mimi nikachukua kombe langu. Sasa nilipanga ndoa yangu ifungwe mapema saa 5 asubuhi, pastor akachelewa, ikafungwa saa 9. Kwa hiyo tulichelewa kutoka kanisani kwenda kupumzika, tukaenda kupumzika saa 3. Nikamwambia mke wangu, sasa tumeshauriwa kwamba tusizae mapema, tusubiri subiri, lakini mtoto akija uzao wa tumbo ni nini? Ni thawabu. Tukapiga magoti, nikamwambia Mungu, asante kwa kunipa mke. Sasa kama utatupatia watoto, nipatie mtoto wa kike, usinipatie mtoto wa kiume, nisije nikamzaa baba yangu. Mke wangu akashangaa akasema, kwani kuna nini? Nikamwambia utaelewa baadaye. Baada ya wiki mbili mke wangu akaconceive. Maana niliona kiumbe nilichokioa kimekuwa kiumbe kipya, sio kile nilichokizoea. Basi nikajua mke wangu ni mjamzito. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu asante kwa kuwa umetupatia mtoto, ataitwa jina lake Ellen. Akasema, umejuaje kama atakuwa wa kike, kama akiwa ni wa kiume je? Nikamwambia sijaomba mtoto wa kiume. Basi Bwana akatupatia mtoto wa kike. Kwa sasa ana umri wa miaka 7 anaelekea wa 8. Sasa nikaendelea kuteseka na baba, nimemkatia bima ya afya, lakini anapiga simu, ana shida ya hela, akiuma anatakiwa nauli aende hospitali, na yeye ameshazeeka, hali yake sio nzuri. Ni wale wanaume ambao ujanani walitamba, lakini ujanani walikaa vibaya, sasa uzeeni wamekosa pa kusimama. Kwa anapiga simu Nairobi, anaomba hela kwa mtoto mwingine, huku anatapeli, yani anadanganya, anatapeli tapeli, nauma kumbe haumi. Anataka hela za kunywa pombe, na akienda baa anasema kunyweni bia nimesomesha. Huyu aliyesomeshwa sasa hata hajawahi kula ada ya baba yake hata siku moja. Sasa nikafika mahali mwaka 2018, mimi nimekuwa mchungaji mwaka 2015. Lakini bado nilikuwa siongei na baba yangu, nilikuwa sipokei simu zake. Nilikuwa nampigia baba simu Januari 1 tu ili kumuuliza kama amevuka mwaka. Kwa hiyo nikishasikia sauti yake anaongea, najua amevuka mwaka salama, nakata simu, hasitaki maongezi. Mpaka Januari tena mwaka kesho. Ndio maisha tuliyoishi. Mwezi Februari mwaka 2018 nilipohamishiwa mtaa wa Mzumbe, nikasema lakini mimi nitaishi hivi hadi lini? Nitakaa bila kusamehe hadi lini? Maana hicho kidonda kinanitesa, kinanitafuna ndani ya nafsi yangu. Nataka nisamehe, Mungu nisaidie nisamehe. Nataka kumsamehe baba yangu. Baba yangu hajui kama nina shida naye, yeye anaona ni sawa, lakini mimi nateseka. Nikafanya maamuzi ya kumsamehe baba yangu. Nikamsamehe kwa machozi mengi, nikamsamehe kwa machungu mengi, nikamsamehe. Nikaita na mwenzangu aliyekuwa tuliyemaliza wote darasa la 7, Alikuwa amebadilisha dini akawa Muislamu, aliishia la saba tu yule dada. Nikamwita nyumbani, nikamwambia fulani, nimesikia uko Morogoro, njoo hapa nyumbani. Nikamwambia unafahamu mambo baba aliyotufanyia baba yetu? Nikamwambia unaelewa hiki na hiki. Sasa mimi nataka nimsamehe lakini nashindwa. Akaniambia msamehe tu, msamehe. Baadaye akagundua anajua kusoma Qur'an na Biblia. Akaniambia tena wewe uko vizuri, wewe ni shehe na ni mchungaji, msamehe baba yako. Nikamwambia hapana, natamani kumsamehe lakini nashindwa, hastahili msamaha wangu. Akaondoka. Siku nyingine akaja akaniambia sasa nimekuja kukutia moyo, msamehe baba yako. Leo msamehe. Fanya maamuzi, leo msamehe. Nika struggle, nimsamehe, nisisamehe. Nafsi inaniambia samehe, lakini nyingine inasema mpotezee bana. Siku ile nikamsamehe baba. Ilikuwa mwezi Februari mwaka 2018. Nikamsamehe. Nikampigia simu, nikaongea naye. Bwana asifiwe. Nikaongea naye, nikamsalimia, nikamuuliza hali yake, alafu nikamuuliza kama anahitaji pesa. Alikuwa hali hela yangu. Ila nikamuuliza kama anahitaji pesa, akaniambia ndio anahitaji pesa. Nikamuuliza shilingi ngapi, akasema 30,000. Nikamwambia na 20,000, akasema hata hiyo hiyo inanitosha. Jamani, Bwana asifiwe. Nikaenda kwa wakala nikamtumia shilingi 20,000. Halafu ule mwaka mwezi wa 6 mke wangu akabeba ujauzito. Halafu mwaka 2019 mwezi wa 3 tarehe 11 Bwana akatupatia mtoto wa kiume. Bwana asifiwe. Halafu mwezi Oktoba mwaka 2018 baada ya miaka 14 ya kutojulikana alipo, baba yangu akarudi nyumbani akiwa na umri wa miaka 64, akiwa hana mbele wala nyuma, akiwa hana kiatu. Alirudi na t-shirt na suruali aliyovaa. Mama yangu akanipigia simu akaniambia baba yako amerudi. Nikamuuliza amerudi na nini? Akasema amerudi akiwa peku, amevaa t-shirt na suruali. Hajaleta kitenge cha kuomba msamaha, akasema hajaleta chochote. Amerudi amechoka, amerudi anauma, amerudi ana mawazo, anahitaji msaada. Nikamuuliza umeamua kitu gani? Sasa mama sijamwambia kama nilikuwa na shida na baba nimemsamehe, sijamwambia. Lakini baba alikuwa anajua tu kwamba, mama alikuwa anafahamu kwamba simpendi baba, na si kwamba simpendi kwa kupenda, lakini kwa sababu ya tabia zake. Nikamuuliza mama, umeamua nini? Akasema nakusikiliza wewe kwa sababu mimi nimekuwa kama baba wa watoto wake. Nikamwambia kama umemkubali kumpokea, mimi sina shida. Baba yuko nyumbani hata leo. Bwana asifiwe. Na mimi nikapona, sina kinyongo naye, japo sina uhakika kama nampenda, sina uhakika. Lakini kwa kweli huwa ninaongea naye kwenye simu. Bwana asifiwe. Sasa somo la kumpenda atanifundisha yeye, kama alivyonifundisha kumchukia, atanifundisha tena kumpenda. Lakini hata kama asiponifundisha, Roho Mtakatifu akinifundisha nitaelewa. Bwana asifiwe. Sasa inawezekana na wewe uliyekaa hapa una shida na baba yako, sijui. Inawezekana una shida na mama yako, sijui. Inawezekana una shida na ndugu yako, ni mke wako, ni mume wako, ni mchumba, sijui. Mimi nimewahi kuachwa na mchumba. Tena alikuwa anasali hapa Manzese. Akaniacha kabisa. Nimeenda kwao, nimetoa mahari, nikatoa na zawadi, akanilazimisha nimvalishe na pete ya engagement. Nikamwambia sisi wa Sabato havifanyiki hivi kwetu. Akaniforce, akaniambia usiponivalisha na kuacha. Na mimi nilikuwa nampenda mpaka kufa. Kwa nikaenda Kariakoo nikanunua pete ya shilingi 6,000 nikamvalisha. Ilikuwa mwaka 2012. Tutonga na budget. Alikuwa ni Mpare. Wapare muishi milele. Alikuwa amechanganya na ubondei kidogo. Na kwa hiyo nilienda Dar es Salaam Commercial Bank nikakopa shilingi 1,650,000. Nakatwa kwa miaka 3. Mshahara 370,000, mshahara wa kiualimu. Ananiambia nataka unioe kwa sherehe kubwa, dunia nzima ijue nimeolewa. Nikamwambia hali yetu sio nzuri. Akaniambia kama usipofanya hivyo siolewi na wewe. Basi nikaenda benki nikakopa. Alafu alikuwa anafanya kazi na cheti feki, nikaanza kumsomesha tuition ili apate cheti chake, namlipia. Alafu alikuwa na mtoto, nikawa namsaidia na mtoto wake. Mtoto wake alikuwa mkorofi, nikamjenga mpaka akawa mtoto mzuri.
Alafu nilikuwa namtembelea nyumbani kwake, namkuta amekaa na wanaume nisiowaelewa, lakini mimi sina shida, nimemkubali kama alivyo. Nikaenda kwao, nikatoa mahari, tukaandikisha ndoa. Baada ya kuandikisha ndoa siku mbili zikapita, akaniambia sasa wewe mwanaume sikiliza. Kwao ni matajiri. Kaniambia kuzaliwa kwenye familia maskini ni matokeo, lakini kuolewa kwenye familia maskini ni uchaguzi. Nimeona umaskini wako utanitesa, huwezi kuwa mume wangu, naomba tuachane. Tukapambana pambana hapo, nikaomba msamaha, nikamsihi. Kwa kweli yule ndio alinifundisha somo la msamaha. Nilikuwa sijui kama naweza kusamehe. Nilikuwa na kinyongo na kisasi kikali. Nilikuwa namchukia kila mwanamke. Nilikuwa kila mwanamke ambaye ninafanya mahusiano naye lazima ateseke. Lazima ateseke. Hata mke wangu ambaye nimemuoa, miaka 3 ya mwanzo ya ndoa aliteseka na mimi kwa sababu alinikuta na stress, alinikuta nina kinyongo na wanawake, alinikuta na kisasi. Lakini nilipomsamehe baba, mke wangu akaanza kufurahia ndoa. Na baadaye nikaamua kwamba lazima nisamehe. Nikamsamehe hata yule mchumba aliyeniingiza gharama, nikalipa madeni kwa ajili yake, nikamsamehe. Nikamsamehe tena, bahati nzuri nikasahau. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninyi vijana msisahau kwamba mchumba asomeshwi ili usije ukapata shida kusamehe, lakini nawatia moyo, hata kama deni unalodai ni kubwa kiasi gani, lakini ilimradi tu kutokusamehe linaumiza hisia zako, leo hii chagua kusamehe. Samehe. Ninajua kuna watu wengi wana machungu, watu wengi wanatamani kupona, watu wana mizigo katika mioyo yao. Watu wanatembea na mizigo mizito. Kuna kitu kizito kimekukaa hujakisamehe, ni miaka 20 sasa unacho, ni miaka hata kama ni miezi michache, lakini una mzigo. Samehe. Umetelekezewa mtoto na fahamu inauma, au ulimpenda akakulaghai, akakupa mimba, akakuahidi atakuoa, lakini ameenda kuoa mwingine. Samehe. Samehe upone. Samehe upone. Chumba, vijana wengi uchumba unavunjika sana. Umenunua kiwanja, uchumba umevunjika. Ulimsomesha kijana, alimsomesha mwanamke, rafiki yangu, jirani yangu alimsomesha mwanamke, alikuwa na haisi moja, bajaji 3 na bodaboda 7. Mwaka wa pili akauza haisi, mwanamke alikuwa anasoma medical doctor, MD sijui inaitwaje. Mwaka wa tatu akauza bajaji zake 3. Mwaka wa 4 akauza bodaboda zake 7, akabaki kama alivyo, mwanamke asome. Mwanamke alipomaliza akamwambia, sikiliza, nimegundua wewe sio type yangu, hatuwezi kuishi. Kwa hiyo hesabu gharama zako zote, nitakulipa. Nitakulipa. Yule mwanaume akaniambia, pastor, nilikuwa sio Madventista. Akaniambia, pastor, nilikuwa sijawahi kunywa pombe, lakini nilijifunza kunywa pombe ili kupoteza mawazo. Nilikuwa sijui ninapolala wala sijui ninapoamkia kwa sababu ya kutendwa na yule mwanamke. Nilimpenda, nikaingia gharama zangu. Halafu nikagundua amekula njama na mama yake mzazi. Halafu mwanaume aliyemlaghai kadeti naye alimwambia, mwambie nitakulipa, ana hela lakini nimechagua kumsamehe, sitaki hela yake, nilijitolea kwa ajili ya kumpenda, wacha Bwana atanilipia. Yule mwanamke akazaa mtoto na yule mwanaume, mtoto akafa. Kwa hiyo wapendwa, una mzigo nafahamu. Mimi sijui lakini nahisi, ila Yesu anafahamu. Nahisi. Hakuna mtu asiye na mzigo. Tunafanya counseling. Watu wanakuja, na marafiki zangu fulani huwa nawafanyia counseling kwenye WhatsApp. Wananiambia, mchungaji, sisi hatuamini katika dini yoyote. Yaani wamepata shida duniani mpaka akaamua kuachana na dini, akasema hakuna Mungu. Afu akaacha mke. Sasa baadaye akaniambia, nimejaribu kujiua mara 3 imeshindikana. Nikunywa vidonge nikaona havifanyi kazi, nikanywa sumu, wakaniwaisha hospitali, wakanipa maziwa sijui na nini, sijafa. Nilitamani nife. Lakini baadaye nikakumbuka, nikasema niliacha mke, nimeacha na watoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo kama kuna mtu amekaa hapa amestruggle kusamehe lakini bado hajafaulu na anatamani Bwana amshindie huo mtihani, asimame. Umestruggle. Mimi sijui, hakuna mtu anayefahamu, lakini umestruggle kusamehe.
Au unatamani kuna msamaha unatamani kuomba. Kuna msamaha unatamani kuomba lakini bado no. Ukikalculate unaona unashindwa. Natamani Bwana akushindie huo mtihani. Simama. Tunapomwambia Bwana atusaidie, atuwezeshe. Tunapokwenda kwa nguvu zake inawezekana. Haleluya. Inawezekana. Nitakwenda kwa nguvu za Mungu, nitasamehe kwa nguvu za Mungu. Nitaomba msamaha kwa nguvu za Mungu. Wanaume ni wagumu kuomba msamaha. Ndio maana wanaume wengi tunakufa mapema, wajane ni wengi. Wanaume ni wagumu kusamehe. Wagumu kusamehe. Ndio maana tuna vidonda, tuna vifundo katika nafsi zetu, tuna vifundo vimekaa shingoni, tuna vifundo vimetukaba, tukinywa maji hayapiti, tunakufa kwa kiu. Vifundo, kusamehe, kuomba msamaha. Kama ni hitaji lako, sogea hapa mbele kidogo tuombe pamoja. Mtu aje atuimbishe wimbo namba 41. Pale kama kuna praise team inayoimbisha, njooni tuimbe. Msamaha. Msamaha unaponya. Msamaha unaponya. Samehe. Omba msamaha. Samehe. Omba msamaha. Shiriki kusaidia watu wapatane. Shiriki kusaidia watu waongee vizuri. Shiriki kusaidia watu waletane kwa Yesu. Kuna washiriki hawaongei, hawazungumzi, na mbinguni wanaenda. Hawazungumzi. Kuna mshiriki alinitumia message wiki iliyopita, Pastor nikifa wewe na mke wako msinizike. Nilifanya intervention, alikuwa anamfanyia binti wa kazi domestic violence, nikaingilia kati, nikasaidia yule binti akaokolewa. Akasema wewe na mke wako msituzike tukifa. Na ni mama mchungaji. Mungu atusaidie kusamehe.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Baba yetu mwema, tunapochagua kwenda kwa nguvu zako, tujaze kwa Roho yako Mtakatifu, ili wale ambao tuna deni la kuomba msamaha Tukaliombe. Yale ambayo tuna deni la kusamehe, tukasamehe. Maana na binti zako tumesimama, tuna mizigo katika mioyo yetu, tuna mizigo katika nafsi zetu, tuna machungu, machungu ya kutendwa, machungu ya kutendewa mambo yasiyofaa, machungu ya kuumizwa hisia zetu, kumbukumbu mbaya za magumu tuliopitia katika maisha. Lakini jioni hii tunapokuja mbele zako, tunapokuja miguuni pako, tunajinyenyekeza kwa namna ya pekee, tukikusihi ya kwamba utuwezeshe kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ili tukasamehe. Tujaze kwa Roho kwa neema, tusaidie kupona, tusaidie kuponya wengine, tusaidie kufanya intervention ili tuokoe maisha ya mtu fulani anayepitia uzoefu usioweza kuelezeka kwa maneno bali kwa machozi peke yake. Wewe uliyelia machozi kwa ajili yetu, tuponye tunapolia. Mponye mama yule, mponye baba yule, mponye kijana yule, mponye binti yule, mponye mzazi yule, mponye mtoto yule, mponye mtoto wako anayekutumaini. Baraka zako zinakoambatana nasi, hata inapokupendeza ukaruhusu tupitie changamoto, usituache bila mlango wa kutokea, maana tunahitaji uponyaji kutoka kwako. Neema yako ikatutoshe na upendo wako ukatubidishe, maana tunaomba na kushukuru kupitia jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu atubariki.
Tunamshukuru Pastor Shayo kwa somo lililotolewa jioni ya leo. Mungu akubariki sana.